Alfa. Pokea wewe na familia yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo. Nahitaji mikono yenye imani.
Yes, I need tumor is disappearing.
Uvimbe unatoweka. Yes, HIV.
HIV out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hiyo damu.
Aha, hilo tumbo umefanya nini huko? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ. Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out, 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 out.
Go kwa jina la Yesu Kristo. Go! Yes, ambare baba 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 saka ta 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 ta. Penda mama mama baba.
Mungu bado anaongea hata leo.
God still speaks.
Na anachoongea anakifanya.
And what he speaks, he does.
Hiyo ndio neema ya kinabii.
That is the
Amepima jana, anathibitisha, aliambiwa hakuna ukimwi ndani yake.
Kusali. Ukristo ni aina ya maisha, na unapoanza safari ya kumkaribia Mungu huna njia nyingine ila safari ya kukutana na msalaba. Cross. Msalaba ni nini? Msalaba ni maisha yaliyosulubiwa, au kwa lugha nyingine tunasema maisha ambayo yanahesabu tofauti na ulimwengu. Hesabu ya dunia hii ni 1 ongeza 1 ni 2, lakini hesabu ya mbinguni 1 ongeza 1 ni 1. Ndio maana anasema hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa unapokutana na Yesu mnakuwa kitu kimoja. Ni sawa na mtu akiwa na roho ya hasara, ile roho inakuwa kitu kimoja na yeye. Chochote anachokifanya kitakuwa kinaharibika. Mtu akiwa na roho ya dhuluma anakuwa na kitu kimoja na ile roho. Roho ikimwingia mtu inakuwa mtu yule. Ni roho ya umalaya, anakuwa yule mtu nasema ni malaya, kumbe ni roho imemwingia, anakuwa mtu yule. Sasa anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hili ni eneo ambalo wengi hatujalifanyia kazi. Mungu anataka ufike hatua ambayo hata mtu akikuuzi ujue anamuuzi Yesu, sio wewe. Paulo anasema katika Wagalatia 2:20, si mimi tena. Angalia, nataka uzigue masikio hapo, sio mimi tena. Very important point. Muhimu sana kujua sio wewe tena. Leo hii Mungu anaweza kukusemesha kwa habari ya kufunga ukasita, kwa sababu unafikiri ni wewe tena unaishi. Akakusemesha habari ya utoaji ukaumia, lakini usitoe. Unafikiri mali zako ni za kwako wewe tena, sio za kwako tena. Akakusemesha habari ya kumtumikia Mungu ukaogopa watu au mazingira ya uchumi, hujajua sio wewe tena. Akakusemesha kwa habari ya kushinda labda mlimani au kumwomba Mungu au kufanya kitu ambacho wengine wafanya. Utii haupo, huna lifestyle ya utii. Na mizimu inawafanya Wakristo waishi wanavyotaka. Miungu yoyote iliyo kwenye familia itamfanya Mkristo asiwe na nidhamu ya utii. Na anapokosa nidhamu ya utii, anakosa nguvu ya kuwaondoa maadui. Kwa sababu hiyo ni kanuni, anasema mtiini Mungu ndivyo mpingeni shetani. Huwezi ukawa na nguvu ya kumpinga shetani anayeharibu uchumi au anaharibu afya au anaharibu watoto. Huwezi ukawa na nguvu hiyo kama hauna maisha ya utii. Maisha ya utii yanatokana na lifestyle ya msalaba. Huwezi ukasema utakuwa mtii kama hujajikana, hujasulubiwa, hujaashumu ya kwamba mimi sio mimi tena naishi bali Kristo. Sasa lango la msalaba ni lango la nguvu. Ndio maana anasema kwetu sisi tunaokolewa, msalaba ni nguvu za Mungu, ni power.
Na ndio mlango wa kwanza, kwa sababu ukitaka umfuate Yesu ili baraka ya kufuate, ili mafanikio ya kufuate kama tunavyoamini. Ukitaka kumfuata Yesu, cha kwanza anasema mtu yeyote akitaka unifuata ajikane au bebe msalaba wake. Na swala la msalaba ni personal, ni la kwako wewe, halitegemei mtu mwingine. Halitegemei mtu mwingine. Kama mtu amepewa nyimbo, huyu amepewa nyimbo na huyu amepewa nyimbo. Nyimbo, mahubiri yatakuwa tofauti kutokana na hata wewe nikikupa somo au nikakwambia usikie neno, itatokana unaishije na Mungu. Kama hauishi vizuri na Mungu, huwezi kupokea mambo ya Mungu. Kuishi vizuri na Mungu ni kuamua kuwa na lifestyle ya msalaba ambayo wengi wetu hatuna. Imagine una uhuru wa kuwa uchi ambao ni uhuru wa dunia hii. Maana yake maisha ya msalaba ni kuamua fungu lako ni lipi. Maisha ya msalaba ni kujua upande wako ni upi. Na hapo ndio panapokuwa na utamu au ladha ya Mkristo. Mkristo ana ladha ipi? Ukisoma maandiko mazito sana ambayo Daudi aliyasema, anasema, E Mungu uniponye na watu wa dunia hii. Uniponye na watu wa dunia hii. Katika Zaburi 17 mstari wa 14 anasema, E Bwana, kwa mkono wako niokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao li katika maisha haya. Matumbo yao wayajaza kwa jina yako. Ushiba wana na uachie watoto wao akiba zao. Mstari wa 15, bali mimi nikutazame uso wako katika nchi ya haki, niamkapo nishibishwe na sura yako. E Bwana, uniponye na watu wa dunia hii. Uniponye na watu wa dunia hii. Lango la kwanza la nguvu. Ukisema Mkristo ana nguvu, ni yule anayeuishia msalaba. Leo hii nimesema tuna Wakristo wepesi sana wasio na misingi ya nguvu. Nguvu ya kwanza ambayo hata kuzimu inaogopa sio nguvu ya wewe kupata milioni 10. Ni nguvu iliyomweka shetani kichwa chini. Nguvu ambayo ilizaliwa ndani ya mateso ambayo Yesu aliteswa. Nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Kwetu sisi tunaookolewa, msalaba ni nguvu. Ndio maana kuna watu wengine neno la Mungu linalowapa lifestyle anayokubali Mungu kwao ni upuuzi. Hata kama wameokoka kwao ni upuuzi. Purity. Na ndicho ambacho kitasimama. Maana anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Leo hii lazima nguvu ya msalaba itembee, ili wale wanaofundisha vitu vya kuwafurahisha watu, kutafuta utukufu wa watu, sio wa Mungu. Na ndio ulikuwa ugomvi wa Yesu. Kwa nini alikataliwa hata baada ya kufanya miujiza? Maana watu walitaka akifanya miujiza awaambie waishi wanavyotaka, lakini aliwakataa, akawaambia sitafuti ya kwangu, ninayafanya ya Baba. Akawaambia ya kwamba sitafuti utukufu wa watu na utafuta wa Baba.
Hata ibada inakuwa na kasoro kwa mtu yeyote. Kuanzia mhubiri, mimi mhubiri nikiwa na ubiri ili unisifie najua kuhubiri, nitafanya mahubiri unavyotaka wewe, sio ujumbe alionipa Mungu. Nikiwa mwimbaji, nikiwa kiongozi, nitakuongoza ninavyotaka, sio anavyotaka Mungu. Kwa lengo la ufalme linapotoka na nguvu za giza zinaanza kuingia kanisani, zinapata nafasi, kwa sababu ufalme wa Mungu haudhihakiwi, lazima utangulizwe, na nguvu ya kumtanguliza Mungu ipo tu kwenye msalaba. Siwezi nikamtanguliza Mungu na matakwa yake kama sijasulubiwa, siwezi. Nyanyua mikono yako juu. So nilimwona mtu anawaka moto, lakini huo moto ni mweupe, ni ngumu hata kutazama. Hii ni nguvu ya nuru ya Yesu, the light of Jesus, nuru ya Yesu. Power. That's why we claim that the message of cross is power. Power, naongelea ndugu zangu, ni power. Kwa kuwa ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kama yeye. He is so powerful. Ni Mungu mwenye nguvu. Maana yake vile vilivyokuwa vinakufanya dhaifu, unapata nguvu juu ya vile vitu. Ulikuwa dhaifu, ni mtu wa hofu, maana yake unakuwa na nguvu katika hofu uliyokuwa nayo. Ulikuwa mtu wa tamaa, unakuwa na nguvu katika tamaa uliyokuwa nayo. Ndio maana mpaka anasema maneno ya ajabu kwamba dhambi haitawatawala ninyi. Kwa nini haitawatawala? Sio kwa sababu mpo kwenye ulimwengu ambao hauna dhambi, sio kwa sababu mili imeokoka. Mili haijaokoka, lakini when you tune in, unapoingia korahababokosakata, unapoingia kwenye agizo la kujikana, unapata nafasi ya kupokea uwezo. Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. He gave them ability, he gave them power, aliwapa uwezo. Mashetani wapo tayari utoe sadaka, usali, ufanye chochote, usiwe na huu uwezo. They fear the cross, wanauogopa msalaba. Wawe makaburini, wawe angani, wawe ndani ya mtu, when they see the power of cross, wanapoona nguvu ya msalaba wana tremble, maana wanajua ndio asili ya nabii pekee aliyewaangamiza. Musa hakuweza kuangamiza, Elia hakuweza kuangamiza. Nabii pekee aliyekuwa neno akafanyika mwili, alipobeba mateso ya wanadamu akaenda akasulubiwa kwa ajili yao. Biblia inasema walisania kwamba amepigwa na Mungu, lakini alipigwa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake kweli tumepona, sio uongo. Tumepona hukumu, tumepona ghadhabu ya Mungu, tumepona magonjwa, tumepona nguvu ya umaskini, tumepona tabia zilizotushika, tumepona maagano yaliyofanywa kwenye familia, kwenye milima, kwenye majabali, njia panda, maagano ya ajabu ya kutufanya vichaa, ya kutufanya watu ovyo, maagano ya kufanya uwe maskini miaka yote. Unapona, maana msalaba ni power, power iliposhuka kuzimu. Shetani amezoea kuziona nguvu za Mungu, hakuwahi kuiona nguvu ya namna ile, kwa kuwa alijua anapomuua amemweza, lakini kumbe anatengeneza bomu lake mwenyewe. Aliwashawishi watu wamuue Yesu, hakujua unapomtesa asiye na hatia kwa ajili ya mwenye hatia, huo ndio msalaba. Wewe usiye na hatia, msalaba utakupa manyanyaso kwenye familia. Walio na hatia wanaofanya maovu watakunyanyasa kwa sababu unaenda na Yesu. Watakunyima chakula, Watakusema unasali sehemu ya ovyo. Huo ndio msalaba. Je, utastahimili? Nguvu ni kusimamia wakati mbaya ambao mwenye haki anateswa kwa ajili ya haki yake. Mwenye haki ananyanyaswa kwa ajili ya haki yake. Yesu alitoa adhabu ya amani, adhabu iliyotupasa sisi. Ndio Mungu pekee aliyekubali kuwa na mwili. Ndiye Mungu pekee aliyekuja katika mwili. Alipokuja katika mwili alipigwa viboko. Yeye ni mwalimu, anapigwa viboko kwa ajili ya wanafunzi wake. Viboko 39. Mimi sijawahi pigwa viboko vya Yesu, ili nisipigwe tena na mizimu, ili nisipigwe tena na mapepo. Na hiyo ni nguvu ya msalaba. Lobo zekorobo shikaraba. Yeye ni hakimu, anashtakiwa. Mimi ndio mfungwa, ninatakiwa niende jela ya jehanamu, lakini anashtakiwa tena yule hakimu wa haki. Anabeba ufungwa na adhabu ya mimi mfungwa, mateso yangu, uchafu wangu akaubeba. Hiyo ndio nguvu inayotikisa ulimwengu. Aidha unaamini umetoka kwenye mafundisho feki au ya kweli, I'm telling you with all boldness, kwa ujasiri wote nakwambia, msalaba ndio nguvu pekee itakayowasimamisha watu wakati huu tunaoendea, wakati wa 5G, wakati wa intellectual intelligence, wakati wa mambo ya maandalizi ya mpinga Kristo, wakati ambao dunia inaona inatengenezewa sheria ya aina moja, wakati ambao watu wataanza kupangiwa muda kwamba wasivuke muda huu, utasali madakika sio masaa tena. Wakati mwingine watafunga makanisa. Nani atasimama wakati huo pasipo nguvu ya msalaba? Nani atasimama? Unakuja wakati wa ajabu sana. Sheria zinatungwa kila siku taratibu taratibu, kabla mpinga Kristo hajafunuliwa, zinatungwa ili kuweka mazingira ambayo mtu atasema sina imani tena na Mungu. Yesu alisema, je, nitakaporudi, je, nitaikuta imani? Je, nitakuta imani? Maana yake kuna kitu kimeendelea tangu sasa. Hata macho yetu yamefungwa, lakini heri anayefumbua macho ulimwengu wa roho, kuna kitu kinamaliza imani. Hata hivi imani yetu si kama ilivyokuwa. Kuna mambo mengi yanafuruga imani, yanafuruga imani. Watu hawasukumi tena kama vile. Tunakwenda mbele za Mungu kwa kujikongoja, sio kwa msukumo ule wa mwanzo, ule msukumo wa upendo, upendo wa Mungu uliokuwa unamfanya mtu alale kanisani. Mtu anaweza akatoa nyumba yake yote akajenga kazi ya Mungu, uliokuwa unamfanya mtu asianguke kwenye dhambi. Yesu alisema, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Je, nitakaporudi? Anarudi Yesu. Ni kweli anarudi, lakini je, tuna maisha ya msalaba yatakayotuonyesha ya kwamba tunayo imani? Nawaambia hili ni neno la kinabii. Unakuja wakati ambao imani za wengi zitatikiswa, zitatikiswa, zitatikiswa. Hurimashataro. Unaisikia nguvu za Mungu, nyanyua mikono yako juu. Mikono iashirie, Baba nipe hiyo nguvu. Unahitaji nguvu ya msalaba. Mwambie ndio nitakuishia wewe. Mwambie nipe hiyo nguvu e Bwana. Husikii bure, inataka ije kwako. Tengeneza mlango wa utayari. Mwambie Yesu, ninahitaji uimarishe imani yangu. Wakati unakuja ambao ni wa ajabu kidogo, wakati ambao watu wasiotembea na nguvu ya msalaba hataweza kuhimili, wakati ambao itakuwa rahisi sana kuanguka, itakuwa rahisi sana kushinda ibadani. Oh, itakuwa rahisi sana. Leo hii watu hawana hofu ya Mungu, hawana hofu ya Mungu. Ni rahisi sana kumtazama Mungu kishikaja, kumtazama Mungu anavyotaka. Nisikilize, Hii ndio nguvu itakayotikisa ulimwengu. Rudi msalabani, mwambie Yesu. Alikuwa ananiambia maneno mazito, akaniambia, je, unawaona watu wangu? Nikaanza kuona mifupa aliyoiona Ezekieli, anasema unawaona watu wangu, hawa ndio watu wangu. Nenda kaseme neno litakalowaumba tena, wapate nguvu ya ufufuo. Kuna kitu Bwana anataka kifufuke ndani ya maisha yako. Kuna jambo Bwana anataka lifufuke. Hautaenda mbinguni kinyonge namna hiyo. Kumbuka, majira yamekimbia mno, majira yamesogea. Yule anayejua dalili na yule aliye na uzima wa Yesu, pokea nguvu ya msalaba. Na yule ambaye uzima umekimbia, Bwana akufufue. Maana yule Roho aliyemfufua Kristo kutoka wafu, yule Roho aliyemfufua Kristo kutoka wafu yuko mahali hapa, na wakati huu yuko kwa mnyenyekevu. Maana hii Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta asubuhi na mchana wa leo nipate kuhubiri habari zake, kwamba ipo nguvu anahitaji ije, nguvu ya matengenezo, nguvu ya kukukarabati uwe chombo safi kimfaacho Bwana kwa kila kazi, kimfaacho Bwana, kimfaacho Bwana kwenye kila nyadhifa, kwenye kila nyadhifa ya maisha. Bwana ayobohosa ikotika na habahanuloteria peidohoza pilokte perio piria piro taiko tenoponina taya paina dadusa ikaria ni peigalhota pado liteiro palo pei pulirena ambaliroko puliraka perira donda lile tulilikaya piriro zaiko pokotaya penda adadusa ile pene. Laiti Bwana angempata mmoja kati yenu aende naye mwaka huo. Wewe uliye tayari kwenda na Bwana mwaka huu, pokea neema ya msalaba. Yeye alikataliwa lakini hakuacha njia. Biblia inasema hivi, tulimdhania ya kwamba amepigwa, amepigwa na Mungu, lakini kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pokea nguvu ya msalaba, ukapone tabia yako, ukapone mtazamo wako, ibada yako ukapone, umwabudu kwa kuogopa na kutetemeka, ukapone imani yako, usiwe na mashaka na maagizo yake, ukapone, ukapone, usimwache jirani yako nyumbani akaangamia. Hizi ni nyakati za mwisho, watu waiendee nyumba ya Mungu, watu wakapiga kelele, wakalale juu ya madhabahu, wakafanya maombolezo, ili Bwana anayeionea huruma nyumba yake awapate watu wake. Nyanyua mikono yako juu. Sanamu yako ni mtoto wako au ni pesa ulio nayo? Kipi kina nafasi ya thamani mbele za Mungu? Ni sehemu pekee ambayo inamthamanisha Yesu. Wengine walimthamanisha Yesu. Amekuja ndugu yetu anasema ni Adamu Aje. Adamu Aje ni mtumishi wa Mungu pekee kati ya watumishi ambao wameishi msalaba. Amekuwa katika vifo vingi, lakini Bwana amemponya navyo vyote. Aliweza kupigana kule Samaria, kueneza injili kwa vifo vingi sana, na hata hivi bado anatafutwa. Huo ndio Ukristo wa kweli. Leo wewe tu ukiugua eti wewe ni ibadani. Wako watu walikatwa vichwa kwa ajili ya Yesu, kwa kuwa msalaba uliingia ndani yao. Daudi anasema uniponye na watu, uniponye na watu. Kweli Mungu akuponye na watu ambao umewaika tabia ambayo haitakufikisha mbinguni, tabia inayomuuzi Mungu. Bwana akuponye nao, maana hata Isaya alilia akasema, nina midomo michafu nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Labda na wewe unakaa kati ya wapagani, ndio maana unaenda ibada zako kipagani pagani. Hujui Yesu anakuja na atakukuta mwenyewe, hata kama leo upo na wengine hapo mtaani, upo na wengine hapo nyumbani, anakuja kwa ajili yako mwenyewe. Anasema basi ujitayarishe kukutana na Mungu wako, ujitayarishe kukutana na Mungu wako. Nani amejitayarisha kukutana na Mungu wake? Nani amejitayarisha? Loda masuka rapalusha. Nazisikia nguvu za mbinguni, nazisikia nguvu za mbinguni, nazisikia nguvu za mbinguni. Rima bakuteirabe. Mara nyingi nimejiuliza, Mungu atusaidie. Kama wengine walikufa kwa ajili ya imani, sisi Matatizo eti ya uchumi, sijui mume amesemaje, umeacha imani. Jamani, mbingu ni ya thamani. Mimi niwaambieje ndugu zangu, mbingu ni ya thamani kuliko chochote. Ndio maana unaona mashetani yanakazana kubuni maovu. Sasa hivi watu wanabadilisha mpaka viungo vya siri, wanaitwa transsexual, wanaitwa wale wanaobadili transsexual, wanafanya vitu hivyo. Shetani anabuni kila dhambi, na wewe una dhambi ya kujiabudu. Nisikilize, mwachie mtoto wako, mwachie kila mtu. Nisikilize, nisikilize huko, niangalie vizuri. Ninasema na wewe unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. I want to speak with you. Naona Roho Bwana juu yangu ananisihi, wewe bado ni mtu wa Mungu, rekebisha tu mwenendo wako pale palipooza upaondoe. Mwambie Bwana akufanyie operation, operation ya roho. Bwana akutengeneze, usije ukabakia kwenye ghadhabu ile inayokuja. Oh, kizazi hiki hakitaingia na unyonge, kizazi hiki hakitaingia na unyonge wa jina la Yesu Kristo, hakitaingia na unyonge kizazi hiki. Nisikilize, ufalme wa Mungu ni nguvu jamani. Tafuteni nguvu ya kuwa ndani ya Yesu. Yesu alimkataa mpaka mama yake kwa ajili ya msalaba, alimkataa akasema, mama zangu ni hawa wanaolisikia neno langu, wanaolisikia neno langu. Mama zangu wa kweli ni hawa. Rebo kwa jina la Yesu Kristo, mama zangu ni hawa. Kwa nini alimkataa mama yake? Kwa sababu kipo kitu zaidi ya undugu wa damu, kipo kitu zaidi ya kazi yako, kipo kitu ambacho Daudi alilia akasema, uniponye na watu ambao fungu lao ni katika ulimwengu huu, mimi si wa dunia hii. Petro anasema, wapenzi, kama wapitaji tukiziepuka tamaa zilizo na uharibifu, kama wapitaji, kama wapitaji. Pokea nguvu ya msalaba kama wewe ni Mkristo kweli. Pokea nguvu ya kuwa na huzuni sasa, ili baadaye ucheke. Maana nasema heri wenye huzuni sasa. Afadhali kubeba huzuni ya operation. Bwana akuoperate moyo wako, urudi kwenye nafasi, asije akaendelea kukuuliza uko wapi. No, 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 no. Asikuulize uko wapi. Atakapoona waimbaji akuone na wewe, akiwaona watu ibadani akuone na wewe, akiwaona wenye moyo safi akuone na wewe, akiwaona wanyenyekevu akuone na wewe, akiwaona wenye imani akuone na wewe, akiwaona wanaoitetea injili akuone na wewe. Asikuulize tena uko wapi, asikuulize tena uko wapi. Msalaba, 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 msalaba Yesu, msalaba Yesu, sitauacha, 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 oh, sitauacha. Naenda naye, naenda naye, naenda naye, naenda naye. Ulimwengu niache, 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 ulimwengu niache. Msalaba, msalaba, oh, msalaba, msalaba, msalaba Yesu, msalaba Yesu, msalaba Yesu, msalaba, msalaba Yesu, msalaba Yesu, msalaba Yesu, msalaba. Naenda naye, sitamuacha, naenda naye, sitamuacha. Dunia kwa yeye na mambo yako, dunia kwa yeye na mambo yako. Dhambi niache, oh niache, uovu niache, Oh, niache, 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 oh, niache, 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 oh. Nyanyua mikono yako juu. Najua dhambi, nabeba msalaba. Najua dhambi, nabeba msalaba. Najua dhambi, nabeba msalaba. Nazitua dhambi, nabeba msalaba. Nazitua dhambi, nabeba msalaba. Nazitua dhambi, nabeba msalaba. Sina kiburi, nanyenyekea. Sina kiburi, nanyenyekea. Nitakase Yesu, nitakase Yesu, usiniache. Nitakase, nitakase Yesu, nitakase Yesu, usiniache. Nitakase, nitakase Yesu, nitakase Yesu, usiniache. Nitakase. Naamini msalaba, naamini msalaba, naamini msalaba, naamini oh msalaba. Nguvu, nguvu za nguvu, nguvu, nguvu za nguvu, nguvu, nguvu zangu, nguvu, nguvu, nguvu zangu. Amen. Shusha mikono yako, inamisha kichwa. Hebu fikiri, uko na Yesu ibada hii au uko na nafsi yako au na familia? Nani anatamani kuwa na Yesu? Visava la ande bagush kidabe. Kuna mtu amekuja na jina la Allah ameoza. Niseme ameoza au kuna vitu vyeusi upande mmoja wa choo. Allah. Na mwana ana vitu vyeusi upande huu. Befavu bokrika riba rema. Izavondai.
Baba, nathibitisha jina la herufi R. Jina langu ni Raheli.
Kuna nini ndani ya tumbo?
Nasikia kuna vitu vinakuwa vinauma hapa chini ya tumbo.
Iberia Barama. Okay. Sasa hivi unaponywa. Sasa hivi unaponywa.
Amina. Amina.
Unaamini hilo kabisa binti yangu?
Amen.
Okay. Wakati huu ninanyosha mkono juu ya tumbo lake na mulu mkataba wa giza unaosababisha ubovu na ugonjwa huu. 1, 2, 3. Asante Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Free in the mighty name of Jesus Christ. Weka makofi ni roho wa Mungu. Weka makofi ni roho wa Mungu. Inaupeleka wapi? Kamata moto. Kuna mtu ameshika uchafu wa mtoto pasipo kujua, na kilichotokea ni cha ajabu. Israeli aliona kitu cha ajabu kwenye kinyesi cha mtoto. Sijajua ni lini, lakini naona picha ya mtu ameshika uchafu anakuta Israeli mtoto sijui.
Sijui ni mnyoo au ni kitu gani kilikuwa ndani ya uchafu. Huyu mtoto anafuatilia kwa sababu ana mahusiano na jina linaenda kama jina la urithi. Ana uhusiano na jina la urithi. Hiki kitu ni kama yeye alijua tu ni tumbo, labda ni vitu kwa sababu alina, lakini kuna kitu kinamfuatilia huyu mtoto kwa sababu ya jina la urithi. Hivi sasa hivi utakapotoka kuna taarifa ya yeye mtoto kuanza kugua. Wakati huyu anafunguliwa huyu binti hapa, ninataka mtu aliyeona kitu cha ajabu kwenye kinyesi cha mtoto wake. Kitu cha ajabu. Anajua ninachoongea. Sitaki kuongea details nyingi sana, lakini Roho wa Mungu anakusaidia. Kuna kitu kinamfuatilia huyu mtoto. Uliona kitu cha ajabu. Yeye mwenyewe analia. Analia, aamini mtoto kitu kilichomtoka kwenye uchafu. Amen. So hii picha inakuja, inakuja, inakuja. Please fanya haraka sana. Fanya haraka. Either uko na mtoto au uko mwenyewe, you just come. Kuna kitu ambacho nataka ni. Kwa sababu connection ya hiki kitu ni jina la urithi. Ni jina la urithi ambalo linamfuatilia huyu mtoto. Naomba huyu mtu afanye haraka sana.
Ni kweli baba,
Alafu uite humo ndani. Nini?
ni kweli baba, nathibitisha unabii uliotoka, maana mtoto wangu kweli ana jina la urithi. Na kuna siku tulikuja hapa, ilikuwa ni siku ya maombi ile ya mfungo.
Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Ndio rafiki.
Ni kweli baba, hicho kitu nilikiona. Baada ya kufika nyumbani, mtoto wangu alijisaidia.
Ana jina la urithi.
Ana jina la urithi ambalo ni la babu yake, ambalo ni la Lugiko. Hana jina jingine tofauti na hilo. Na
Okay, alitoa nini kwenye kinyesi?
yani alitoa vitu ambavyo yani hata havieleweki, yani ni vitu vibaya ambavyo yani kiasi kwamba ukiangalia yani hata huvielewi. Yani vitu vibaya.
Hebu weka makofi kwa Roho Mtakatifu. Tena weka makofi kwa Roho Mtakatifu. Tena weka makofi kwa Roho wa Mungu. Hallelujah. Anaitwa nani?
Anaitwa Lugiko. Lugiko.
Lugiko. Maana yake
Yani ni jina ambalo ni la urithi la babu yake.
ushai.
Na hiyo siku tulikuja hapa ile siku ya mfungo ile ya siku 21 ulipomgusa, ndio hiyo siku tulipofika nyumbani alipojisaidia ndio nikaona hicho kitu. Yani ilikuwa ni kitu ambayo yani kwenye kinyesi mle mle ni kitu uchafu ambaye hata hatukuelewa.
Ni wa kiume.
Ni wa kiume, nikaa nimemuita dadangu Joyce hapa maana ni jirani yangu.
Sikiliza, utamuita jina la neema ninaloitwa mimi. Ataitwa Deo Gracious.
Amen. Amen baba, nashukuru baba, kwanza leo ataita jina la Deogratias.
Tangu wakati huo tunakata mawasiliano ya nguvu hizi ambazo zilikuwa ndani yake na zinajaribu kumpa maisha ya magonjwa.
Amina baba.
Safari ya vitu vya ajabu ajabu juu ya mtoto huu vimekatwa kuanzia leo.
Amina baba, amina.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen, amina baba. Amina baba.
Unaweza ukaenda, you are blessed. Hai, Mungu akubariki. Imekwisha. Kwa sababu tusingebadilisha jina, tunaweza tukamwombea bado jina linaleta muunganiko yale matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu kingine?
Nina kitu ambacho yani mimi nikilala usiku wa manane ikifika mikono yangu miwili yote huwa inawasha.
Wewe. Haya, mweke mtoto.
Ikifika saa 5 za usiku huwa inawasha hadi saa 8 za usiku.
Mpe huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ajabu sana. Mungu ajabu sana. Fanya kitu hivi cha ajabu. Vuta hivi mikono. Vuta iweke pamoja, iachanishe. Alafu iweke pamoja, iachanishe. Iweke pamoja, iachanishe. Ndicho wanachokifanya kwako. Wanavuta, wanavuta, wanavuta. Kwa kuna kitu ambacho kinakuvuta nyuma kimafanikio. Vuta hivyo hivyo, vuta hivyo. Vuta hivyo. Maagano ya mikono yanatofautiana mmoja hata mmoja. Vuta tu, utashangaa umeme umeingia ghafla. Yes. Mabre savona lesiga. Kuna mtu anaitwa kama jina Esther. Anapata ukombozi kwenye kifua chake. Esther. Sijajua kama Esther yumo ndani humu, lakini najua ninachokisikia ni kweli. Anapata ukombozi kwenye kifua chake. Ninasikia lakini jina Esther unapata kwa sababu umekuwa na mashambulizi makali hizi siku mbili. Esther. Boshika rama dafude na sa. Umeona ameanza kupata umeme, umeme. Ehe. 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 Nini sasa? Wamekamatwa wanaoroga maisha.
Wamekamata. Weka makofi, wewe upige makofi. Wamekamata. Na wakwako watakamata. Na wakwako watakamata. Angalia. Look. Ndio. Yes. Ribo sava na masate. Sema amen. Lokuru vurama membrende. Nani ameshikwa mikono? Ulimwengu wa roho. Unajua umeshikwa mikono. Weka mikono yako mbele, nguvu hiyo inaondoka sasa hivi. Weka mikono mbele. Unajua mikono yako imeshikwa. Anasemaje?
Nabii wa Mungu, dada huyu anaomba msaada wa kinabii, anasema aliamka akakuta kucha za vidole vyote zimekatwa.
Yaani ameamka akakuta kucha zime
Katwa.
Ndio napenda kuwepo kanda ya ziwa. Ona vituko sasa. Wanakata mpaka kucha. Sio tu nywele. Wapi wamekata?
Walinikata zamani.
Angalia ninachokifanya. Angalia ninachokifanya. Kama kuna nguvu itaondoka ninapoita, itaondoka. Sawa? So hii inaitwa ishara na ajabu. Ishara maana yake nampa ishara ajue kulikuwa na nguvu. Nani ananiongoza? Roho wa Mungu. Lakini watasema mganga huyu. Mganga ni yule anayeweka dawa mpaka sehemu ambayo haitakiwi kuwekwa. Lakini hapa tunadili na mambo ya Roho wa Mungu. Unaona anafunguliwa. Amefumba macho, sio kwamba ananiona, lakini nguvu iliyo kwenye mikono inaniona. Inaweza ikaisikia. Haya ni mambo ya ajabu sana. Ona hii kitu. Inaweza ikaisikia. Rudisha nyota yake. Wewe uliyechukua maisha yake ukayapeleka chini ya ziwa, rudisha nyota yake. Na ninaona unamtembeza sokoni, sokoni. Unatumia nyota yake kwenye masoko. Unatumia nyota yake kwenye biashara. So wewe Abrina ama ave.
Nabii wa Mungu, kuna shuhuda mahali hapa juu ya dada huyu, kama ulivyotabiri mtu ambaye anasumbuliwa na mikono kuwasha, anasema mikono ilikuwa inawasha, pia alikuwa anasikia maumivu kwenye mikono yake. Lakini tu baada ya kuombewa anasema ule mwasho umetoweka na yale maumivu yametoweka, anasikia wepesi kwenye mikono, anaweza akamshuhudia Yesu.
Jesus, sogea binti, sogea. Sogea. Weka makofi kanisa. Kuna watu wamekaa ni kama wao ndio tuwapigie makofi. Hebu mpigie Yesu Bwana. Do it for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umbembaleza. Nasikia mambo ya kinabii. So unamwambia anaongea haraka ili niende kwa mwingine. Aigavoza.
Namshukuru Mungu nimepona.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Nenda, baraka zako zimerejeshwa.
Amina.
Utafanikiwa kuanzia sasa. Bevaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Chausiku Charles, natokea Kishiri.
Okay.
Napenda kumtukuza Mungu kwa mambo mawili makuu aliyonitendea. Nimesumbuliwa na tumbo, yani ilikuwa ikifika hata saa 3 sijanywa kitu chochote.
Sawa.
Nasikia tumbo linawaka moto na kama vile kuna vitu vinapita vinakwangua. Asubuhi yake pia nikiamka, yani nasikia vichomi, hata ukipumua kwa nguvu unasikia maumivu makali sana.
Ila namshukuru Mungu toka ya maombi ya mfungo wa siku 21. Kuanzia ile siku ya kwanza nimeanza kufunga mpaka leo hiyo hali sijaisikia kabisa. Namshukuru Mungu.
Hujaisikia kabisa.
Sijaisikia kabisa.
Siyale. Ure. Mwachie. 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 Toa mic, toa mic. Ifona Masablo. You are free. Vuta hewa. Failondi Kigombea. Izovorama, izovorama. Ibirironda, ibirironda rera shina mama baba baba. Hey! Loose! Mwachie. You are free. Tulia.
Mtu wa Mungu, mama huyo anamshuhudia Mungu.
Ndio.
Amekuja, alikuwa anasumbuliwa na tumbo pamoja na mapaja. Baada tu ya maombi anajisikia vizuri kabisa
Sogea pasa. Sogea nyuma pasa. Tumbo pamoja na nini?
na mapaja. Yaani sasa anajisikia vizuri kabisa baada tu ya maombi mafupi wakati unamwombea wakati huu.
Aseme mwenyewe anasikia nini baada ya. Usilie sasa. Ongea, Mungu ni mwema. Hautakufa, ndio Mungu amekuleta ili akusaidie. Usilie.
Kikweli nashukuru Mungu. Nilikuwa na mpango leo wa kuja kwenye ibada, lakini nikawa nasumbuliwa, sijisikii vizuri. Baadaye nilipolala masaa yalikuwa shaenda tena. Siku ya leo nilikuwa nimeikazania sana, ila mwenzangu pale, rafiki yangu, akawa nimempigia simu, akawa ameniambia njoo. Nikamwambia hivi, bana masaa ameshaenda. Akaniambia wewe njoo tu, kwa sababu yeye ndo anapenda kuniambia njoo njoo.
Nani huyo?
Kiukweli
Yuko wapi aliyekuwa anamwambia njoo huyu? Aje hapa. Haraka uje.
upo tu hapa hapa.
Vizuri sana. Endelea kushuhudia.
Baada ya hapo nikaja, nilipokuja, lakini nilikuwa na rafiki yangu hivi, namwambia njoo twende kwenye ibada, akasema yeye aende.
Ndio.
Nikamwambia nyie mnakalia tu Mbeya, acha tu mimi nijiendee. Lakini nilikuwa na hamu ya kula, lakini hata chakula sikula. Akaniambia yani usioge. Nikavaa nguo, nikafunga mlango. Yaani kasi yenyewe niliyokuja sijawahi kuja nayo. Nikawa nampigia simu nikamwambia mbona sikuoni? Mimi narudi zangu nyumbani nikikuona, lakini moyo wangu naumia. Nikasema huyu mtu mbona simuoni, napanda mlima tu simuoni, kwa sababu naishi chini kule kwenye Mandela kule, afu nilikuwa nimechoka mwili huko, yani nyanga nyanga kabisa. Nikasikia hasira kabisa, sema yani huyu mtu nitamchukia huyu. Yaani moyo wangu unasema hivi, yani nampigia simu kabisa nalalamika sana, kama yani mimi ni dishi bana. Yani nilikuwa namfokea kabisa, napandisha mlima, yani nasikia yani sijui. Ndo akaja akanambia hivi, akanambia sasa huko hapa, akasema yani hapa nimeacha yani mtumishi hajapanda matarubai, yani nimekuja nimekufuata wewe. Yaani hata hivyo yani mwendo nyume kuja hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Oh Jesus.
Nikamwambia wewe twende, akanambia mbona hujaja na mwenzako? Akamwambia achana naye. Ndio tukawa tumekuja naye hapa. Kiukweli nashukuru Mungu. Ama Dubai yamesaidia mambo mengi sana, nasema sina mengi ya kushuhudia.
Hallelujah.
Nilikuwa natamani kipindi cha mwanzo kutoa mimba na nishauri usitoe. Kuna siku
Usitoe. Oh, umeona? Huo ndio wokovu.
Unakuwa na rafiki mzuri, ukitaka kupotoka anakupa neema ya kuendelea. Inaonekana mpitia mambo magumu kupitia mimba hiyo, lakini alipata mtu sahihi. Ndio maana nimewambia muokoke kweli, mtakuwa msaada kweli.
Dada, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Maria Hamisi, natokea Igoma.
Ndiyo, Maria Hamisi, jambo gani Mungu amekutendea? Naona mtumishi anataka na yeye ashuhudie.
Mwezi wa 9 nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Hilo tumbo limeanza kunisumbua muda mrefu.
Ndiyo, tumbo.
Sasa tumbo ndio.
Ndiyo.
Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekaa napika, nikasikia tumbo linaniuma, baadaye nikaanza kusema sijui niende hospitali. Baadaye moyo ukasema, nikawa nimeenda pharmacy nikachukua dawa nikatumia. Kadri nilivyotumia hali ilizidi tu kuwa mbaya. Siku moja nikawa niko ndani nimekaa. Sasa mawazo yakawa yamenijaa mengi, nikasema sijui sasa nifanyeje. Baadaye nikawa nimekuta tu hali ya kuzimia, nikawa nimedondoka. Nilivyorudisha fahamu, asubuhi yake nikachukua maamuzi ya kwenda hospitali. Nilipofika hospitali wakaniambia kwamba hivi dada, tukupe tu pole kwa sababu huwezi tena kuzaa, kizazi chako kimevimba vivimbia maji ambao vikipasuka utapata kansa. Labda cha kukushauri tu utoe kizazi. Nikaambia haya, yani ile hali ya kupokea ile hali ikanishinda, nikawa nimekaa. Baadaye tena ile hali ya kuzimia nikawa nimezimia, nakuja kuzinduka nikiwa niko odini. Baadaye mtumishi mama mmoja nesi akaja akanitia moyo akaniambia, dada, muujiza huwa unatokea, unasali? Nikamwambia ndio. Mbona babako nimemuona hapa amekuja alikuwa na kibaragashia, we unasali wapi? Nikamwambia mimi nasali Nimeokoka AGT. Akaniambia hivi, na babako anakuruhusu? Nikamwambia ndio. Lakini sidhani. Nikamwambia hamna, nitayashinda, maana tayari nishai kwenda Mwanza kwa mtumishi mmoja akaniombea, akaniambia nyumbani hilo jambo atalipokea mila kuokoka. Basi nikawa nimetoka hapo,
Ndiyo. Kwa jambo gani Mungu amekutendea kwa ajili ya muda?
nimekaa. Baadaye siku moja nikawa nimekaa. Baadaye nikawa nimejisikia tu ile hali tena ya kuumwa, kurudi hospitali nesi mmoja akaniambia kwamba hivi hauwezi kuzaa. Nikawa nimerudi nikampigia dada Mama Doris ambaye yupo huku Mwanza anasali mahali hapa. Akaniambia mdogo wangu usikate tamaa, fanya haraka uje huku. Nikamwambia nyumbani nitawagaje wakati naumwa? Akaniambia wewe tumia mbinu yoyote. Basi
Dada yako alikuwa anaabudu mahali hapa.
yupo ana huduma mahali hapa ni Mama Doli, akaniambia njoo.
Akakwambia uje. Wakati huo dada apite mbele basi. Dada unafanya kazi nzuri. Mahali popote dada alipo basi apite mbele wakati unaendelea na ushuhuda. Mungu akubariki sana dada. Madada kama hawa ndio tunaowapenda na tunawaombea baraka na mafanikio. Ndio.
Sasa kadri ninavyotengeneza jinsi ya kuondoka kule nyumbani, ghafla tu nikawa nimeshika ujauzito kwa mume wangu. Baadaye akaniambiaje, nitakiwa urudi nyumbani unaumwa. Basi mimi nilikuwa sijui kama nikiwa tayari na ujauzito, maana nimeshakata tamaa siwezi kuzaa. Nikawa nimerudi, dada akaniambia endelea kufuatilia kwanza, acha sasa hivi kuwafuata pale nyumbani swala la kukuambia usiende kusali, maana walifikia hadi kipindi wakaniletea mashehe pale nyumbani wanisilimu tena kwa awamu ya pili. Ila mtoto wangu kwa sababu nikuta nimeshapoteza na kumbukumbu, akasema msimfanyie hivyo mama, mumsubiri kwanza aokoke kwanza, mamangu anaendaga kwa Yesu.
Ndiyo, kwa jambo gani Mungu alitenda?
Nilivofika huko kwa Mama Doris nikiwa mjamzito, nimeshakata tamaa nikisema kwamba hii mimba naenda kutolewa na kizazi. Akafika Mama Doris akaniambia usikate tamaa, twende kanisani sasa hivi ulivyofika. Tumefika kweli hapa kanisani, siku yote tulimkuta mtume yule Charles. Akaniombea, lakini imani sikuwa nao kwa sababu nahisi kama sio yeye. Baadaye Jumapili iliyofuata mtumishi wa Mungu nikaja hapa kanisani, akaja akaniombea, nikapita mbele akaniombea, akaniambia binti utajifungua salama, hautopata matatizo yoyote.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ndiyo.
Jumapili hiyo hiyo nilipofika tu nyumbani saa 10 ilikuwa saa 9 usiku, nikawa nimejisikia kwenda uani kualisha. Nikaalisha ya kwanza, ya pili, uzalendo kanishinda, nikabidi nimemtumia message kwenye chumba chake, akanifuata akaniambia vipi. Ile nasimama tu nikaanza kusikia kusukuma sukuma uchungu, nilijifungua salama.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu anayetenda mahali hapa.
Unaona dada anashuhudia kwa machozi. Yamkini wewe unachukulia poa, lakini Mungu anatenda. Ukiona watu wanashuhudia kwa kuguswa hivi, ujue kweli ni kitu ambacho kisingewezekana kibinadamu. Hebu tumsikilize dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli anachokisema huyu mtumishi wa Mungu hapo?
Ni kweli anasema kweli, kwa sababu alinipigia simu akiwa kule Tabora, akawa amenieleza. Nikamwambia naomba usikate tamaa. Mimi ninaamini mahali ninaposali Mungu yupo na Mungu anatenda. Akawa na maswali mengi, nikamwambia funga safari uje. Tena hatu kwa sababu nyumbani sasa ilikuwa mara apelekwe kwa waganga, mara arudishwe kwa mashehe. Nikamwambia naomba usimsikilize mtu yoyote, iwe kwa kutoroka iwe kwa aje, ila njoo ufike huku. Kweli akawa amekuja na aliabudu Jumapili moja tu, Jumatatu yake Mungu akawa amemsaidia.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Na ninaamini mtoto ndio huyo hapo.
Amina mama.
Na mtoto anang'ang'ania maiki, anaonekana na vinasaba vya kitumishi. Mgeuzie mtoto upande wa huku basi kwenye kamera, hata watu wa mtandaoni waone Yesu anavyotenda. Unajua kuna jambo moja hatujui, madaktari wanapofikia mwisho, Yesu anaanzia pale. Kwa Yesu hana ukomo.
Amina.
Mshangilie Bwana Yesu.
Amina mama.
Aliambiwa hawezi tena kuzaa, atatolewa kizazi, atapata kansa, lakini leo anao muujiza hapo. Mtoto anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Lilian.
Anaitwa Lilian. Mungu akubariki sana, usimwache Yesu. Amina Lilian. Mama Lilian, usimwache Yesu.
Siwezi kumwacha.
Jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo. Oh, kuna watu wanatembelewa mpaka kule. Nyanyua mikono juu kanisa. Nguvu ya kufanikiwa ipo kwenye wito wako. Nguvu ya kufanikiwa ipo kwenye wito wako. Nguvu ya kufanikiwa ipo kwenye wito wako. Mizimu inayozuia mabinti wawili wasimtumikie Mungu, simama haraka mizimu. Mtazuia mafuta haya haraka. Ijamli peya zuo puaino amlinalo igli hai pulahas olmijo hopapai zaplo puaniani oh malo oprizo amlehe livoje pena tabama waleta in the mighty name of Jesus Christ. Nyanyua mikono yako juu. Roho ya bibi yako, roho ya bibi yako iliyokaa kwenye kitovu inayokuzuia kutumika, roho ya bibi, kamata moto, mwachie huyo na nyota yake, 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 mwachie huyo na nyota yake. Bibi unanisikia, hata uwe mbali wapi, uende wapi, ujifiche, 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 uende wapi ujifiche, uende wapi ujifiche. In the mighty name of Jesus Christ. Roho ya bibi mahali popote ulipo, mahali popote, malaika wa moto waje, malaika wa moto waje, malaika wa moto waje, malaika wa moto waje. Achia wito wake. Mafuta yashuke, mafuta yashuke. Wanaokuzuia kutumika shuleni, wanaokuzuia kutumika chuoni, wanaokuzuia kutumika, wanaozuia kutumika, mafuta hayo hayo, mafuta ya moto, mafuta ya moto. Yes, yes, yes. Jibleda, jibleda. Paniaga age ingeligolama. Peniana dosu ulia. Aleyale. Pako wa moto unashuka, nyanyua mikono yako juu. Utumishi unafungua njia ya uchumi, utumishi unafungua njia ya mahusiano. Unapopewa neema ya nyota ya utumishi, oh, hauwezi kufungwa na chochote.
Nyanyua mkono wako juu. Walio tayari kwenda na Yesu, heri walio tayari, heri hao, heri hao, heri hao, heri hao, heri hao walio tayari kwenda na Yesu, walio tayari, heri hao, heri hao, heri hao. Mweke chini. Heri hao, heri, heri walio tayari kwenda na Yesu, walio tayari. Nguvu, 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 nguvu. Kama kuna mapepo yanaiba baraka yako usitumike. Yairudishe hiyo baraka. Yarudishe hiyo baraka. Kuna jini la kishee limo ndani ya mtu. Kuna jini la kishee limo ndani ya mtu. Jisalimisha haraka sana. Jini la kishee mahali popote ulipo. Jini la kishee, uwe Sharifu, uwe Subiani, uwe Kizimba, uwe Makata, haraka sana mahali popote ulipo. Jisalimishe na ungue moto wa nyota yake. Jisalimishe na ungue moto wa nyota yake. Jisalimishe na ungue moto wa nyota yake. Angalia, mtu anasikia vitu vinatembea kwenye tumbo. Upo sehemu ya katikati hapo. Kuna vitu vinatembea kwa maumivu kwenye tumbo. Okay, kwenye tumbo. Upo eneo la katikati hapo. Haraka, haraka, haraka. Ninawasiliana na hivyo vitu vianze kukuachia kuanzia sasa. Vuta hewa. Vianze kuachia. Pokea ufungulivu. Mungu akufungue right now. Nguvu ya giza ikuachie na uende ukiwa huru kwa Bwana. Uende ukiwa huru, maana kwa Bwana hakuna linaloshindikana. Hakuna ambalo asiloliweza. In the mighty name of Jesus Christ, kwa jina lipitalo majina yote. Upako Alfa. Pokea wewe na familia yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nahitaji mikono yenye imani.
Yes, I need Tumor is disappearing.
Uvimbe unatoweka. Yes, HIV.
HIV.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Toka kwenye hiyo damu. Hilo tumbo umefanya nini huko? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Go kwa jina la Yesu Kristo. Go! Yes, ambare baba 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 saka ta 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 ta. Penda mama mama baba. Mungu bado anaongea hata leo.
God still speaks.
Na anachoongea anakifanya.
And what he speaks, he does.
Hiyo ndio neema ya kinabii.
That is the
Amepima jana, anathibitisha, aliambiwa hakuna ukimwi ndani yake.